Twende kazi, rafiki yangu Kennedy. Katika siku hii ya pili ya wiki tunakumbushwa jambo la msingi, umuhimu wa kudumisha umoja na mshikamano. Ujumbe huu unazungumzia hali halisi ya mwanadamu kwamba ingawa sintofahamu hujitokeza, bado tuna uwezo wa kushirikiana kwa upendo. Methali ya Kiswahili inatufundisha kuwa kidole kimoja hakivunji chawa, na kweli huwezi kujenga nyumba peke yako. Hii ni sauti ya hekima inayotufundisha kuwa msamaha ni daraja la kuelekea amani ya kweli. Sasa sikiliza ujumbe kamili. Katika siku hii ya pili ya wiki, ni muhimu kuelekeza mawazo yako kwenye kipaumbele cha kudumisha umoja na mshikamano miongoni mwetu. Ingawa sintofahamu inaweza kutokea kutokana na asili ya kibinadamu, bado inawezekana kwa tabia ya mwanadamu kufanikisha hayo. Ushirikiano wao ni ishara ya upendo katika kudumisha amani na umoja kati ya wanadamu. Methali hutufundisha kuwa kidole kimoja hakivunji chawa, na vile vile huwezi kujenga nyumba peke yako. Mwanadamu ni mwanadamu na Mungu ni upendo wa kweli ndani yetu. Yeye ndiye mfano wa kweli miongoni mwetu. Hii ndiyo sababu alitusamehe dhambi zetu zote, na sisi msamaha uwe sehemu ya maisha yetu. Samehe leo ili uwe binadamu mwenye upendo wa kweli. Kennedy anatufikisha kwenye hatua ya pili ya tafakari ambapo tunapanua ujumbe huu kwa hadhira ya kimataifa. Tunapoelekea kwenye tafsiri ya Kiingereza, tuendelee na moyo wa mshikamano na msamaha. On this second day of the week, it is essential to direct your thoughts towards the priority of preserving unity and solidarity among us. Though misunderstandings may arise from human nature, it is still possible for human character to overcome them. Cooperation is a sign of love in maintaining peace and unity among people. A proverb teaches us one finger cannot crush a louse, and likewise you cannot build a house alone. The human is a human, and God is the true love within us. He is the true example among us. That is why he forgave all our sins, and we too must make forgiveness a part of our lives. Forgive today, so that you may become a person of true love. Forgiveness is a gift of life. We have forgiven. Have you?